Sodakta mpenzi mtazamaji, wasemavyo siku mpya mambo mapya. Ni Ijumaa ya kupendeza, ikiwa natumai kuwa unazidi kuendelea ama na kupambana na majukumu yako ya siku. Mtazamaji, karibu kwa taarifa za Mbiu ya KTN, taarifa zilizopangwa kimantiki hii leo, tukiangazia mdahalo kuhusiana na vidonda vya tumbo. Je, ungependa kujuana ama kujua sababu kuu ya vidonda hivi vya tumbo? Usiende mbali, yote hayo tumekuandalia. Jina langu ni Frida Mwaka, tupate vidokezo. Mbunge wa Kapenguria Samuel Moroto amemtaka Rais Uhuru Kenyatta kuongoza kwa mfano na kumtaka apunguze mshahara wake kabla ya wabunge.
Let your imagination and innovation fly. The world has changed and not all of you will be easily employed. But all of you have got an amazing power at hand.
Mahafala ya 14 ya Chuo Kikuu cha Kabarak yafanyika hii leo. Na taswira kamili kuhusu mtaala mpya wa elimu ni upi? Tunao mahojiano na mwenyekiti wa chama cha KUPPET Omboko Milemba. Naam, karibu mpenzi mtazamaji kwa taarifa kamili na kusihi uandamane nasi kutoka sasa hadi tamati. Seneta wa zamani Joy Ngwendo ameachiliwa kwa dhamani ya shilingi 400,000 pesa taslim, huku rufaa yake ikisubiriwa kusikizwa na uamuzi kutolewa. Ngwendo ameachiliwa na Jaji Grace Ngenye. Ngwendo alikuwa amehukumiwa siku ya Ijumaa kifungo cha miaka 2 na hakimu mkuu wa mahakama ya Milimani Douglas Ogoti, ambaye alimtaja kuwa mlaghai baada ya kukiuka kiapo kati yake na serikali cha kuregesha takriban shilingi milioni 1.7 alivyokuwa ameahidi wakati wa kujitetea.
Of duty entered
We had agreed that the first installment be paid upon the plea agreement being adopted by court. Your Honor, this being a plea agreement, I would not object.
Defer plea pending the satisfaction of the plea agreement filed and adopted by the court.
Naam, kwingineko ni kuwa mahafala ya 14 ya Chuo Kikuu cha Kabarak yamefanyika hii leo ambapo mahafali 770 wamefuzu na shahada za degrees za taaluma mbalimbali. Hafla hiyo iliongozwa na seneta wa Baringo Gideon Moi ambaye ndiye chancellor msimamizi. Amewapongeza wote waliofuzu kwa ukakamavu wao, bidii pamoja na kujitolea kwao. Moi aliongoza hafla hiyo kwa niaba ya rais mstaafu Daniel Arap Moi ambaye ndiye mwanzilishi na chancellor wa Chuo Kikuu cha Kabarak.
Today you join the working force. Let your imagination and innovation fly. The world has changed and not all of you will be easily employed. But all of you have got an amazing power at hand. It is your brains, and I dare say your mobile phones. Do not be passive. The world is not waiting for you. You need to seize the world, seize the moment. Take the initiative, be proactive.
Na mkongole kwa wote waliofuzu. Mbunge wa Kapenguria Samuel Moroto amemtaka Rais Uhuru Kenyatta kuongoza kwa mfano kwa kumtaka apunguze mshahara wake kabla ya wabunge kama njia mojawapo ya kupunguza matumizi ya pesa za umma kwa mshahara ya wafanyikazi wa serikali. Moroto anadai Rais Uhuru Kenyatta anatumia zaidi ya bilioni 21 ikilinganishwa na Rais mstaafu Mwai Kibaki aliyetumia kima cha shilingi bilioni 19 kwa mwaka. Aliyesema hayo akitetea hatua ya wabunge kutaka mishahara yao kuongozwa, huku akisema wana jukumu la kuendeleza taifa katika kiwango cha maeneo bunge.
Mnaona? Ai, nani anajua hii? Eh? Nani tuna nini hapa?
Somechambe MCA yerwecha parallel line norielu Chepkobi.
Tunauliza Wizara ya Elimu ilete walimu sehemu kama hii. That's why tunaambia His Excellency the President. Si lazima wakati huu yeye kazi yake ni kuimba tu, Wajumbe wanapewa hii, wajumbe wanapewa hii, hata yake akate mshahara yake kwanza na kuja saidia area kama hii. Kwa sasa sisi ile tunapata ndio tunakuja kuchangia hapa hivi. Kibaki alikuwa anatumia State House kwa mwaka mzima 1.9 billion. Yeye ni 21 billion. Kwani anatumia kufanya nini?
Na mtazamaji, vijana kutoka jamii ya Turkana na Samburu kwa mara ya kwanza wamekutana katika uwanja wa Baragoi ulioko katika kaunti ndogo ya Samburu Kaskazini kwa mashindano ya michezo. Zoezi hilo linanuia kuhamasisha vijana na kuepusha na mazoezi ya wizi wa mifugo, kuunganisha na kueneza amani kati ya jamii hizo mbili. Aidha, vijana hao wamekiri kufaidika pakubwa na mpango huo unaoandaliwa kila siku kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 12 jioni.
Nimefurahi sana kwa hii tournament ambayo imefanyika, ambayo tumeona youth wakati fulani wako idle kwa sababu ya kutokuwa na kitu na wa make busy. At the end of the time unapata kuna virugu kama wizi, kama vita, lakini unapata kitu kama Latipila hii imetumake busy sana. Kwa mara kwa mara unapata vijana wa Turkana wanakaa kando, wa Samburu kando. Hii ilikuwa inatuweka kando.
Tumeishi tukisikia about vita, but venye tumeona tumekuja tukaona watu ni friendly. Nikawa wanapendana pia, hakuna venye watu tulikuwa tunaogopa pia sisi venye tuliingia hapa, lakini saizi tunafurahia kuwa pamoja nao na tunaomba kama as leaders of Samburu County tungependa waendelee kuweka hiyo matournament ndo watoto wasoeane.
Hizi mchezo yenye tumewaandalia vijana ni imechanga sana kupatanisha vijana wa hizi jamii mbili ambazo haswa kawaida wanakuanga na mzozano kidogo. Imewalete pamoja, imetengeneza urafiki kati ya vijana kutoka jamii zote mbili.
Na wakazi katika eneo la Jimba huko Watamu, kaunti ya Kilifi, wanataka haki itendeke kwa jamaa yao aliyefariki akipokea matibabu baada ya kuchomwa akiwa kazini nchini Jordan miaka miwili iliyopita. Mary Mbela alifariki mwezi Julai mwaka 2016 alipokuwa akipokea matibabu katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta na kumwacha mumewe na watoto wanne ambao sasa wanapitia wakati mgumu kujikimu kimaisha. Jessica Mbele kifungua mimba akiwa na umri wa miaka 16 na ambaye anajiunga na kidato cha pili mwaka kesho, mara nyingi analazimika kujitwika jukumu la kuwalea wadogo wake.
Kapiga nena wamwaga watoto wamwaga.
Yenu leo ninywe chai, siondoki mpaka ninywe chai makusudi tu.
Kuna maziwa, kuna maziwa kule.
Hatutaki cha maziwa, maziwa ya watoto. Sasa huyu mtoto amebidi awe mama at the age of 12. Na baba ni mzuri, alikataa kupeana watu. Kwambia kuna plan za kushtaki serikali. Kazi za ughaibuni zina target mtu yote ambaye hakwenda shule, hawaitishi document yoyote, they don't need any qualification. So unapata watu kama hawa wanafuatiwa mashambani, waambiwa kuna mishahara mizuri Arabuni na wanakubali kwenda, na wakifika kule wanakumbana na maafa kama haya. Si maiti ya kwanza kuwa sisi tumepokea hapa Kenya, si kifo cha kwanza cha Mary kutokezea. Wakati wa uongozi wangu nimebeba maiti za kuhesabu, nimesaidia wasichana wa kuhesabu, na mpaka ninavyoongea bado maiti zinakuja Kenya. Wakati serikali yetu ya Kenya ikisema kwamba kuna uhusiano mzuri baina ya Kenya na ughaibuni, ambayo mimi kama kiongozi napinga. Kama kweli kuna uhusiano mzuri wa Kenya na UAE au let's say ughaibuni ama Middle East, mimi nataka kusema uhusiano labda ni wa rais wetu na wa kingdom za huko, lakini kama ni za wafanyikazi hakuna kitu ambacho nasisitiza rais wangu Uhuru.
Na mtazamaji, familia moja katika kijiji cha Wakaruguru eneo la Ruiru inaomboleza kifo cha mtoto wao wa kiume wa miaka 3 ambaye alifariki baada ya kuanguka kwenye shimo lililokuwa na maji ambalo liliachwa wazi na mwanakandarasi mmoja. Inasemekana mtoto huyo alikuwa akicheza na wenzake wakati ajali ilipotokea na babake alipofika kumwokoa alipata tayari amefariki. Sasa wanakijiji wanamtaka mwanakandarasi huyo kufunika maeneo yote aliyochimba na kuyaacha wazi wakati wa shughuli za ujenzi wa barabara. Aidha, familia hiyo pia inataka kufidiwa kwa kumpoteza mwana wao.
Kwingineko ni kuwa serikali ya kitaifa imeanzisha mpango kabambe wa kuhifadhi msitu wa Masai Mau. Msitu wa Masai Mau ni chemichemi kubwa ya maji ya mito 12 inayopeleka maji yake katika ziwa Victoria, ziwa Nakuru hadi Serengeti nchini Tanzania. Serikali hiyo basi imeanzisha upanzi wa miche nusu milioni ya bambuu katika msitu huo, ikiwa ni shughuli inayohusisha jamii ya Kisiriri, Kiptunga, mtazamaji, na Ngomben. Shilingi milioni 20 zimetengwa kwa shughuli hiyo, huku shirika la misitu nchini na lile la huduma za wanyamapori KWS ni washirika wakuu.
Badala ya kulete ng'ombe na kunywa maji ndani ya swamp, tutatengeneza mahali ya maji, tutapiga maji kutoka kwa mito, na tumeagree na community kwamba tutaweka maji mahali mahali ili kwamba ng'ombe wapate maji nje ya bwawa hili, ili kwamba bwawa liwe la kulindwa, la kutunzwa, ili zile chemchemi sipunguke na sipeane maji.
Swala la mtaala mpya wa elimu kuanza kutumika humu nchini kuanzia Januari mwaka 2019 sasa limegonga mwamba. Hii ni baada ya waziri wa elimu Amina Mohamed kukosa kutoa mwelekeo mahususi wa taratibu zilizopangiwa mchakato huo. Mwenzangu Nicholas Wambua awali katika kipindi cha Leo Mashinani alizungumza na mwenyekiti wa chama cha walimu wa sekondari na vyuo KUPPET Omboko Milemba, ambaye pia ni mbunge wa Emuhaya na mwanakamati wa elimu bungeni. Hebu na tupate dondoo kamili.
Siku leo basi tunataka kuangazia hili swala la mtaala mpya ambao umekuwa ukileta mzozo, mgogoro na vilevile tofauti baina ya asasi tofauti za elimu hapa nchini Kenya, na ni kutokana na usemi wake waziri wa elimu hapa nchini Amina Mohamed kwamba basi mtaala mpya kutoka kwa 844 kuelekea 2633 uweze kutupiliwa mbali, na hivyo basi taifa liendelee kutumia mfumo huu wa 844. Na siku leo basi tuko naye mbunge wa Emuhaya. Kando na kwa mbunge, yeye ni mwenyekiti, kunradhi, yeye ni mwanakamati wa kamati ya bunge kuhusiana na maswala ya elimu na vilevile ni mwenyekiti wa chama cha walimu wa shule za upili hapa nchini ambaye ni Bwana Omboko Milemba. Karibu sana kwenye KTN News.
Asante sana.
Na kwanza kabisa mheshimiwa, hebu tuanze hapa. Je, kama KUPPET mnaunga mkono mtaala mpya wa elimu?
O, sawa. Mtaala mpya ama new curriculum.
Naam.
Tunauunga mkono sababu ilikuwa ni curriculum ambayo ilikuwa ni nzuri sana haswa kwa wakati ambao tulioko saizi.
Naam.
Ilikuwa ni curriculum ambao ilikuwa inatengeneza pathways kadhaa kwa wale wanafunzi wote ambao wanatoka katika ile sekta ya elementary education ama primary.
Naam.
Sababu curriculum tuliyoko nayo saa hizi ina wastage kubwa sana, sababu wale ambao hawawezi kufaulu kuenda university, wale ambao hawawezi kufaulu kuenda vyuo vya kadri huwa wanawachwa na hakuna mwenye ufikiria wanaenda wapi.
Naam.
Lakini katika hii curriculum mpya tulikuwa na zile tunaita pathways ama njia ndogo ndogo ambazo wale ambao hawana uwezo wa kwenda kwenye university wangeendelesha masomo yao kama wana skill fulani.
Naam.
Wale pia ambao wana talanta kama za spoti, ukimbiaji ama music ama drama ama drawing, wangeweza pia kuendelesha hiyo talanta yao kutumia path fulani.
Naam.
Na wale ambao wangeweza kuwa na ile uwezo wa kuingia katika vyuo vya kadri, zile ambazo tumeita kwa saa hizi TVET institutions, walikuwa pia wanaenda kufuata hiyo njia ya kwenda katika shule za TVET.
Naam.
Lakini tulikuwa na ile sasa njia ya wale ambao wanapita mtihani kabisa, ambao ilikuwa inaitwa STEM. Hawa ndio sasa walikuwa wanaendelea kuenda juu kabisa na mpaka kupata degree.
Naam.
Kwa hivyo tulikuwa tunaenda kwa mtaala ambao ungewezesha kila mwanafunzi kuweza kutransit kutoka primary mpaka secondary na kujiwezesha kuenda mbele. Ilikuwa mtaala mzuri sana.
Naam. Bila shaka Wazo la Wizara ya Elimu na vilevile kuanza majaribio ya mtaala mpya likaanza, ulifaa kuanza mwezi Februari mwaka 2019. Tumeweza kusikia tangazo la Waziri wa Elimu Bi Amina Mohamed kuhusiana na kutupilia mbali pengine huu mtaala mpya 2633 kutokana na matatizo fulani ambayo yamekuwepo. Je, usemi wenu ni upi kama KUPPET?
Kwanza sisi kama KUPPET tunashukuru Waziri Amina.
Naam.
Waziri Amina amesema, amekuwa yule waziri ambao ni msema ukweli. Yeye hajafanya siasa na mtaala ama curriculum ama na masomo ya wanafunzi wetu.
Naam.
Ule waziri ambao alikuwepo hapo awali, Bwana Matiang'i, alifanya siasa na masomo ama na curriculum, na alifanya curriculum ikatumiwa kama kile chombo kimoja ambao kilikuwa ni promissory note ya Jubilee government kwa Wakenya kwamba tutawapa mtaala ama curriculum mpya, na ndio ilifanya akaenda spidi sana, akaenda haraka sana bila kuhusisha washikadau, bila kufanya utafiti wa kutosha, bila kutayarisha material ambayo ingetumika katika mashule zetu vyema.
Kivipi? Naam. Naam.
Tunapoongea saa hizi, wale wanafunzi ambao wako katika grade 3 hawana material yoyote ya kusoma. Material ambayo iko katika shule zetu ni material ya grade 1 na grade 2.
Naam.
Tunapoongea saa hizi, wale wanafunzi ambao walikuwa ECD ambao ni first two katika huu mtaala mpya waliweza kuenda nyumbani bila report card yoyote, sababu county government hazikujua zifanye nini na haya mambo ya huu mtaala mpya. Lakini ule waziri Matiang'i aliupeleka haraka bila kuhusisha wote, na wewe utakumbuka vyema kwamba sisi kama KUPPET na hata KNUT tulijaribu kuwaambia hatuko tayari.
Kweli.
Ilitakana pia tuwe na training ya wale walimu ambao walikuwa wanaenda kufundisha haya masomo, na walimu hawajapata training ya huu mtaala mpya.
Aha.
Kwa hivyo hatuna walimu ambao wanaweza sukuma hii curriculum mpya, na ndio sababu ni vizuri kwamba Amina ameweza kusema ukweli kwamba hatuko tayari.
Naam.
Tuko tayari kwa njia hii. Serikali iko na pesa na imetoa 25% kwa budget ya elimu ambayo ndio inatakikana kikatiba ama international standards, na pia Uhuru Kenyatta alikuwa anasema anaweza iongeza hata ikawa 30%, lakini tulikuwa na washikadau kadhaa ambao walitakana wawe wanafanya kazi. Wa kwanza alikuwa ni parliament. Tunapotengeneza mtaala mpya ama curriculum mpya, lazima tuwe na legal framework, na hii legal framework ingetokana na parliament kupitisha ile inaitwa session paper. Hiyo session paper haijapitishwa, haikufanyika, ila hali Matiang'i naye alikuwa anaendelea bila legal framework.
Haikufanyika. Naam.
Wa pili ni Teacher Service Commission. Teacher Service Commission litakana wawe wanaweza kupatia walimu ile inaitwa capacity building
Tume ya kuajiri walimu.
ama kutrain walimu kuweza kufundisha huu mtaala, lakini walikuwa hawajaweza kufanya hivyo, ingawaje wana pesa mingi sana ambayo World Bank ilikuwa imewatumia kwa hii kazi.
Naam. Kwa hivyo kama ilivyo sasa, hakuna walimu walioelimishwa ama kufunzwa jinsi ya kufunza wanafunzi kwa mtaala mpya.
Hakuna walimu ambao walioelimishwa kufundisha huu mtaala mpya, na wale ambao wachache walifundishwa pia mafunzo yao yalikuwa duni.
Aha. Naam.
Walikuwa wanakusanyika mahala pamoja walimu wengi, baada ya siku mbili wanaambiwa muende muanzishe curriculum mpya.
Naam.
Now, kitengo cha tatu kilikuwa ni kile cha KICD ambacho kilibeba huu mtaala ama curriculum kuchunga kwamba uweze kuwa implemented, na kazi yao pia ilitakana iweze kuonekana.
Naam.
Kitengo kingine kilikuwa Kenya National Examination Council ambao walitakana watoe ile assessment tool ambayo inaweza kuwa ama kubalika internationally kwa huu mtaala mpya. Kwa hivyo hizi vitu zote hazijafanyika, na ndio sababu Waziri Amina kwa ufupi amefanya vema kusema kwamba tu suspend.
Naam.
Nadhani anasema kwamba tuisuspend paka kwa sasa, mpaka wakati ule tutakuwa tayari.
Kwa sasa. Naam.
Jambo ambalo Amina alifanya mbaya ambalo ni kama tu Matiang'i ilikuwa ni kwamba Vile Waziri Matiang'i alianzisha hii curriculum, aliisukuma bila kuhusisha washikadau na akaisukuma peke yake.
Naam.
Naye pia Amina vile ameizima ama ameisimamisha bila kuhusisha washikadau.
Amefanya hivyo bila kuhusisha washikadau. Naam.
Na hao wote sasa wanafanya ile tunaweza ita experiment na wanafunzi na Wakenya na human resource ya Kenya.
Naam.
Kwa hivyo ingelikuwa vema kama angeliita washikadau wote wakae chini, awaeleze tuko hapa, tulianzia pale na naona mbele ni kubaya, maoni yenu ni yipi, tunataka tufanye vipi, tukiisimamisha tuisimamishe kwa njia gani?
Naam.
So hapo ndio peke yake namkosoa, lakini yeye ni mwaminifu.
Naam. Naam. Na bila shaka pia tukizungumzia haya yote, walimu, TSC, KNEC, pia ipo idara ya wachapishaji hapa nchini ambao bila shaka wameweza kuchapisha vitabu tayari kwa huu mtaala mpya ambao walikuwa tayari kwamba uanze mwaka ujao, mwaka 2019 ipatapo mwezi Februari. Na vile vile kuna wazazi ambao tayari wamenunua hivi vitabu tayari kwa wanafunzi ama watoto wao kuingia shule mwaka wa 2019 kutumia mtaala mpya, lakini kwa sasa umeweza kusitishwa kwa muda naye waziri wa elimu. Je, hawa wako katika kitengo gani ama masaibu ambayo yanawakumba ni yapi kwa sasa?
Mimi naona hawa wachapishaji wa vitabu wako kwa kitengo kimoja na wale ambao wanaenda kupoteza pesa ama wale ambao wanaenda kupoteza rasilimali yao.
Naam.
Wachapishaji wa vitabu wanaenda kupoteza sana, sababu tayari walikuwa wameanza kuchapisha vitabu vipya.
Bila shaka.
Lakini hawa wachapishaji wa vitabu pia wana makosa. Hawa ndio walifanya kazi sana na Waziri Matiang'i ili kuweza kuharakisha hii curriculum ili waweze kuanza kupata pesa za haraka.
Na tukaona makosa pia kwenye vitabu.
Na vitabu ambayo wanatoa sio vitabu vema, viko na makosa mingi, na pia wanatoa vitabu vingi sana. Kuna shule kadhaa hapa nchini ambazo unapata kuna wanafunzi 50 lakini inapewa vitabu zaidi ya 350. Sababu hawa haja yao ni kutoa vitabu vingi ili waweze kulipwa zaidi na serikali. So imekuwa pia ni source ya corruption kivyake, lakini wanaenda kupoteza.
Bila shaka.
Wale wengine ambao wanaenda kupoteza ni kama wale wazazi ambao tayari walikuwa wameanza kununua material. Wale pia wanaenda kupoteza ni wale wanafunzi ambao tayari walikuwa wameanza kufundishwa hii curriculum mpya na saizi inabadilishwa.
Naam.
Wale ambao wanapoteza zaidi ni serikali ya Kenya, sababu ni jukumu ya serikali kuweza kuhakikisha kwamba wanafunzi waweze kupata elimu, na wanapofanya pata elimu ni kuprepare ile tunayoita kwa kimombo human resource ya hii nchi.
Bila shaka.
Na sasa tumeanza kuprepare hii human resource kwa njia ambayo si mwafaka ama sio mzuri. Kwa hivyo serikali ndio itapoteza sana. Wale pia ambao wanaenda poteza ni wale donors, sababu donors kama World Bank walikuwa wamejitokeza kuweza kutoa pesa hapa na pale kufanya kazi fulani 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 ili kuwezesha hii curriculum kuenda mbele, na wanao pia poteza zaidi ni Wakenya, sababu pesa zao ndizo ziliweza kutumika mpaka wakati ambapo tumefika, na sasa huu mtaala umeahirishwa na taxpayers money imeharibika.
Naam. Naam. Bwana Omboko Milemba, Mheshimiwa, katika gazeti la leo la The Standard, mtazamaji, katika ukurasa wa 5 pale tunamwona kwamba yupo Laban Ayiro ambaye ni mwenyekiti wa kamati ambayo ilikuwa ikichunguza hili swala la mtaala mpya hapa nchini, kisha baadaye kuweza kutoa mapendekezo ambayo bado inadaiwa kwamba haijaweza kutolewa kwake Waziri Amina Mohamed, na kisha yakishatolewa basi Amina Mohamed ambaye ni waziri wa elimu atakuwa anayasoma, na ni taarifa yake Augustine Odur bila shaka ambayo inasema kwamba pendekezo la hii kamati ilikuwa kwamba wanafunzi kutoka grade 1 mpaka grade 3 ama grade ya 3 watakuwa wakitumia mtaala mpya ambao ni 2633, lakini baada ya hapo basi turudi tena kwenye mtaala wa 844. Pengine unasemaje kuhusiana na hii?
Bwana Ayiro ni mtaalamu wa curriculum development na ni mwalimu ambaye anaheshimika sana.
Naam.
Amewahi kuwa mwalimu, amewahi kuwa principal, yeye mwenyewe amewahi kuwa hata lecturer kwenye university na hata akasimamia chuo cha Moi University, na mambo ya curriculum anayajua sana.
Naam.
Lakini haya maoni yake sisi tunatofautiana nayo, sababu huwezi chukua curriculum moja ama mtaala mmoja ukaunganisha na mtaala mwingine ukachanganya.
Ukachanganya. Naam.
Aidha tukuwe na 844 fully ama tukuwe na hii mtaala wa 26333.
2633.
Kwa hivyo anaposema kwamba tuweze kuenda hiyo njia ambayo anasema, nadhani alikuwa anataka kuokoa tu hii curriculum, lakini ukweli ni kwamba hatukuwa tuko tayari na njia hiyo ambayo anasema sio njia mwafaka hata kidogo.
Mazile juhudi.
Tunategemea na tunangojea kupata ripoti yake, sababu yeye ndio external assessor ambao alichaguliwa kuweza kuangalia vile curriculum inashughulikiwa, na ripoti yake hatujaiona.
Naam.
Kwa hivyo tunamtaka Airo aweze kutoa ripoti yake mara moja.
Aha. Kwa hivyo kufikia sasa nyinyi kama KUPPET pengine na asasi zingine vile vile ukiwa mwanakamati wa kamati ya bunge kuhusiana na masuala ya elimu, ni hatua zipi tuchukue kutoka sasa kuelekea mbele?
Vitu viwili. Jukumu la kwanza ambalo lina maana sana ni kamati ya elimu.
Naam.
Yule chairman ambao ni wa Education Committee inatakana aandikie spika barua haraka haraka ili spika aweze kumwezesha kukuwa na mkutano wa Education Committee na, kwa hii wakati wa likizo, ili tuwe na kikao maalum ya Education Committee ili tuweze kumuita Amina Mohamed, tuweze kumuita watu wa ministry wote, KICD, ili Wakenya waweze kujua tulianzia wapi, tulipotea wapi, tuko wapi na tunaenda wapi.
Naam. Naam. Naam.
Hii ni kitu cha maana sana ambacho natakana kitendeke, na tayari nishampigia chairman aweze kuongea na speaker ili tukuwe na kikao maalum.
Naam.
Sisi kama viongozi wa walimu na ambao tunashughulikia mambo ya elimu sana, tunasema kwamba sababu hatuko tayari tuweze kufuata yale opinion ama maagizo ambayo waziri amesema, sababu hata kama tungeendelea kuenda mbele, ile hasara ambayo tungetengeneza ingelikuwa kubwa sana kuliko kusimamisha saa hizi, na tuweze kujitayarisha vema, walimu wapate training, ndio tuweze tena kuanzisha huu mtaala, sababu ni mtaala mzuri, lakini hatukuwa tayari, uliharakishwa, ulikuwa politicized na ndio ukapoteza mwelekeo.
Naam. Naam.
Jambo lingine tutakuwa tunaandikia waziri barua ili aweze kuita washikadau wote katika sekta ya elimu, tukiwepo hata na wale wachapishaji wa vitabu, sababu huwezi kumanage ministry kwa njia ya wewe peke yako, ili tuwe na mkutano mmoja ambao tunaweza sikizana kwamba tuko hapa na hii ndio njia mwafaka ambao tutachukua tukienda mbele.
Naam.
Kwa hivyo hayo ni baadhi ya yale mambo ambayo tutakuwa tukishughulikia.
Mwisho kabisa, unahisi kwamba kuna tatizo la kukimbiza mambo katika serikali katika hizi hatua umetaja sana masuala ya siasa, pengine unahisi kwamba kuna kukimbiza mambo haraka sana ili pengine kupendeza baadhi ya watu serikalini?
Yeah. Asante sana. In fact, hiyo ndio imekuwa sababu kubwa ambayo tuko mahali ambapo tuko. Mambo mingi yanakimbishwa haraka sana kisiasa ili kuweza kufurahisha wananchi na pia ili kuweza kuonyesha wananchi kwamba serikali inafanya kazi.
Naam.
Jambo la kwanza ambalo lilitumika vibaya lilikuwa hii syllabus ama curriculum.
Naam.
Jambo la pili ambalo linakimbishwa haraka sana na pia hakuna mahali tutaenda ni jambo la housing.
Naam.
Tunaambiwa sasa kwamba walimu na wafanyikazi, wewe ukiwemo, mshahara wako ukatwe 1.5% ili iende kujenga manyumba.
Kiasi fulani 1.5. Naam.
Sijui kama we mwenyewe unajua hiyo nyumba inaenda kujengwa wapi, ila hali hatuna ile organization amba structure ambayo itaweza kupata zile pesa na tujue itatumia zile pesa njia vipi. Sisi kama walimu tumekataa, na waki-insist kwamba tuweze kukatwa mishahara zetu sababu ya ujenzi wa nyumba,
Naam. Naam.
tutakataa. Hakuna ile pesa kidogo kutoka kwa mshahara wa walimu ambao itakatwa. Kwa hivyo kuna masuala kadhaa ambayo inaharakishwa, na kwa hii kuharakishwa inatoka kwa njia ambayo sio nzuri, sio mazuri.
Naam. Matokeo yake yanakuwa si mazuri. Na mtazamaji, huyo hapo basi ni mbunge wa Emuhaya, mtazamaji, na ambaye pia ni mwanakamati wa kamati ya bunge kuhusiana na maswala ya elimu, pia ni mwenyekiti wa tume ama chama cha walimu wa shule za upili hapa nchini, Bwana Omboko Milemba.
This is KTN News.
Turbulence. The aftermath of the nation's biggest election. Two presidents.
I, Uhuru Kenyatta.
Kenyans fasten their seatbelts, ready for takeoff. Next, ultimate political compromise.
Tell us whether this is not sugar to consumption.
More turbulence in Kenya's sugar belt and your teacup. Then, value-added headlines, a presidential decree.
We will continue to protect and entrench devolution and our new constitutional order, notwithstanding the cost.
Will as many as of a contrary opinion say nay? The ayes have it.
And then big, jumbo news, non-stop, no turbulence. The pride of a nation.
Through it came to Hughes, and Andre Gray scores for Watford. It's Anthony Martial. Gone for a curler. Magnificent. It's Pounce and through the level. Again, Lee.
High odds. Fast pay. Bookmaker Company. This is KTN News.
Naam, karibu tena mtazamaji kwa taarifa za Mbiu ya KTN katika awamu yetu ya pili. Kama ilivyo ada ama hapo awali nimeweza kukuarifu kuwa tutakuwa tunazungumzia mdahalo kuhusiana na vidonda vya tumbo. Na unajua tena shamra shamra za Krismasi zishaanza kupiga hodi. Wengine wetu tukishaingia katika msimu wa Krismasi tunasahau kabisa, tunaanza kula vitu ambavyo si vitu vya maana ama vileo, vinywaji vinazidi. Lakini leo tuko naye Daktari Daniel Githinji na atakuwa anatuchambulia haswa vidonda vya tumbo vinasababishwa na nini. Karibu tena sana daktari, jisikie uko nyumbani ama jisikie uko hospitalini.
Asante. Asante sana.
Kuna dhana ambao watu wanazidi kuzungumzia kuhusiana na vidonda vya tumbo.
Mhm. Mhm.
Wanasema kuwa vidonda vya tumbo vinasababishwa na stress, kufikiria sana, kujipata uko mpweke, lishe ambayo si vizuri, unakula vyakula ambavyo si vya maana.
Mhm. Yeah. Mhm.
Labda unaweza tuambie, utuchambulie kabisa haswa vidonda vya tumbo ni nini na vinasababishwa na nini?
Mhm. Mhm. Wacha nisalamie ambao wananitazama mahali nimetoka Kawaskari.
Naam.
Nimesalimu watu wote wa Kawaskari.
Wamesalimika.
Yes. Naweza sema ya kwamba vidonda vya tumbo watu wanahusishana, they believe that vidonda vya tumbo inatokana na stress.
Naam.
Mwingine nafikiria ya kwamba ni kwa sababu ya kunywa pombe nyingi, uvutaji wa sigara na mambo mengi ya aina ile. But ninaweza sema ya kwamba vidonda vya tumbo zinatokana na kitu tunasema ya kwamba bakteria inaitwa H. pylori. Hiyo ndio hasa inasababisha ya kwamba vidonda vya tumbo.
Naam.
Na naweza sema ya kwamba kwota ya Wakenya wako na ulcers. Na pia kuna magonjwa mengine inaonekana kama kwamba ni ulcers, lakini sio ulcers ama sio vidonda vya tumbo.
Lakini si ulcers. Ah, Naam.
Kwa sababu ukisikiza mtu anakuuliza, akiumwa na tumbo anasema kwamba mimi niko na ulcers. Anakimbia kwa duka la dawa, anauziwa dawa pale, Akikunywa inatulia kwa muda, anasikia kwamba nilikuwa na ulcers na nimekunywa dawa nimepona.
Naam.
Lakini kuna mambo ambayo inaonekana kama ni ulcers ama magonjwa inasawia tu na ulcers lakini sio ulcers.
Daktari, wewe ni mtaalamu kuhusiana na masuala ya tumbo na umeniambia magonjwa mengi ambayo tuko nayo sisi kama binadamu yanatokana na tumbo.
Yeah. Yeah.
Sasa umetangulia kusema kuwa kuna mtu ambaye atasikia tumbo lake linamuuma, anakimbia hospitalini ama anaenda kwenye duka ananunua dawa na kumbe si ulcers, si vidonda vya tumbo.
Yeah.
Mtu akiwa na vidonda vya tumbo, zile symptoms ama atajisikia vipi? Ni tumbo lote linauma ama ni kiungulia tu ile ambayo wamombo wanaita heartburn?
Now, kuna wakati kuna dalili kadhaa unaweza fikiria kwamba uko na ulcers, lakini pia ni vizuri sana kupimwa kujua hakika uko na ulcers ama ni ugonjwa mwingine.
Naam.
Kuna kitu tunaita ya kwamba blood bacteria.
Naam.
Blood bacteria, mtu anaumwa na kichwa pamoja kuumwa na tumbo na pia heartburn. Unasikia ile kiungulia na kusweat usiku.
Naam.
So unaweza pata ya kwamba kuna wale ambaye hasa sehemu zile za baridi watu hawasweat. Kwa hivyo zile dalili inaweza kuwa ni kama za ulcers, lakini ni blood bacteria.
Naam.
Pia unaweza kuwa na mwemba, uwe na constipation, uwe choo yako ni ngumu, na pia uwe unaumwa na tumbo.
Naam.
Na hasa unapokula chakula, wakati umekula chakula zenye ziko na acid zinakusumbua wakati ule. Kwa hivyo unaweza fikiria kwamba ni ulcers.
Ni ulcers.
Kwa sababu dalili za ulcers ni ku lose weight. Aha, number 2, unapata ya kwamba una heartburn, inakuchoma, inashika mara moja, baadaye inaachilia.
Ah. Naam.
Pia unaweza pata choo yako iko na black, unapata ni black, sio ile iko na damu. Ile iko na damu unaweza pata ya kwamba iliguza pale njia ya choo ikararua kidogo, so mtu anaweza pata iko
Ah. Inararua kwa sababu ni ngumu ama Ah, naam.
ile constipation ile kuwa ngumu, hata mtu anapoenda pale sio rahisi.
Anakunja uso kabisa.
Unaweza pata amekuja uso tena unaweza pata ana sweat kwa sababu ni ile kung'ang'ana itoke.
Naam.
Yaani choo kutoka ni kazi. Kama labda uko pale karibu unasikia anahema kwa sababu anajaribu kuitoa.
Anahema.
Sasa wakati huo inararua ile njia na mtu anaweza pata damu.
Naam.
Hiyo sio ulcers. Hiyo tunaweza sema ya kwamba ni constipation.
Kwa hivyo mtu akisikia vipi ndo akimbia hospitalini akapimwa?
Chochote unapohisi ya kwamba uko na shida ya tumbo, sio vizuri kukimbilia duka la dawa.
Naam.
Mimi na advise wa Kenya ya kwamba wakati wowote unasikia kwamba hasa unaumwa na tumbo, sometimes unaweza pata unaumwa na tumbo lakini hauna ulcers. Nimepata ya kwamba watu wengi wanakuja kwangu wananiuliza, daktari, nimekunywa dawa ya ulcers kwa miaka 3, miaka 4 na mimi sijapata suluhisho.
Naam.
Ni vipi ya kwamba daktari, miaka 4 nimekunywa dawa ya ulcers, ninamaliza hii kit naanza ingine. Wananiuliza ya kwamba ni vipi daktari, ni nini ambao unaweza nipea, ama kuna dawa ya ulcers ama hakuna? Kwa sababu ule mtu ametumia dawa kwa muda wa miaka 2 3 akiambiwa ni ulcers lakini hana ulcers.
Naam. Nikurudishe nyuma kidogo daktari, umeweza kusema kuwa ulcers ama vidonda vya tumbo vinasababishwa na viini vinavyojulikana kama the HP pylori.
Yes.
Umekataa kuwa stress haisababishi ulcers. Watu waache kusema. Kwa hivyo kama uko nyumbani mtazamaji, umekuwa pale ukifikiria, umeachana na mchumba wako, unaanza kusikia kiungulia kinakuuma, si ulcers zile. Daktari amekataa, amesema kuwa stress haileti ulcers. Hebu nikuulize daktari, lishe, vitu ambavyo tunakula kila siku, je, vinasababisha ugonjwa wa tumbo?
Yeah, tunaweza sema ya kwamba siwezi kuambia watu waweze kunywa pombe, siwezi kuambia kwamba uvutaji wa sigara.
Naam.
Pamoja na hiyo, kuna pia madawa unaweza kunywa pia isababishe overdose, inaweza pata uko na ulcers.
Naam.
Jambo lingine, chakula mtu kuna zile chakula mtu anafaa kula na hasa wakati wa jioni.
Naam.
Sio vizuri sana ukule nyama ukilala saa, unakula saa 1 jioni, unalala saa 2 na umekula nyama.
Naam.
Unaweza kuwa na kiungulia, unaweza sikia tumbo haija kama hujalala vizuri, na ni chakula, kwa sababu tunasema ya kwamba unaweza lala nyumba moja na nyama.
Naam.
Unaona? Yeah, ni vizuri kusema hivyo kwa sababu pia ile tabia ya watu kukula ndio inasababisha magonjwa. Tunasema nyama unaweza kula asubuhi na lunch. Jioni kula chakula ambaye ni right. Ile
Na ukila nyama kwa kiasi kidogo kabisa jioni.
tunasema jioni lazima ukae masaa 3 ama 4 after kula nyama.
Okay.
So, yeah.
Endelea.
So kwa hivyo kumaanisha kwamba ukikula saa 1 Hesabu yale masaa. Si unakumbuka hospitali zetu tunapea watu chakula 6 yes.
Naam. Saa 12.
Unaweza pata njela pia mashule saa 12.
Saa 12.
Yale haijabadilika, lakini lifestyle watu wameibadilisha, wameweka yao.
Naam.
Yes.
Mara nyingi watu wameenda hospitali, alafu unafika pale labda daktari anakuambia uko na ugonjwa wa vidonda vya tumbo, lakini anakuambia kuna vyakula ambao unafaa uachane navyo, tukianzia na sukuma wiki, achana na sukuma wiki, achana na maharagwe, achana na githeri. Sijui kama daktari ni vya ukweli ama ni mambo tu ambayo tumejiwekea katika akili yetu.
Wakati umejulikana kwamba uko na ulcers, kwa sababu tunapata zile mucus imepungua, tunajaribu kule chakula ambaye ni light na ziko na high fiber ili kusababisha ya kwamba isidhuru ile vidoda zaidi, lakini sio kusema ya kwamba usikule ile kama sukuma wiki, vitu kama githeri kwa miaka yako yote.
Naam. Ah. Naam.
Kwa hivyo unaweza sema ya kwamba nyama, zile vitu ambao machungwa, mananasi unaweza kula, lakini kwa kiasi.
Ukule kwa kiasi.
Pamoja na hiyo, ni vizuri ujue ya kwamba kama kwamba umejua uko na ulcers.
Naam, daktari, kwa sababu ya muda tuliweza kuuliza watu katika mitandao ya kijamii, je, wanafikiria kwa sababu ama suluhu katika kuponyesha vidonda vya tumbo? Mmoja akasema yeye amekuwa na shida ya vidonda vya tumbo kwa muda na aliambiwa anywe mkojo wake na bila shaka alipona. Tueleze mkojo wa mtu.
Kama mtaalamu wa afya siwezi kusema ya kwamba mtu akunywe uchafu unaotoka kwa mwili.
Naam.
Kuna desturi zinazo ama kuna tabia ama kuna mafuzo iko huko mitaani.
Naam.
La, siwezi kuambia watu wakunywe ile mkojo wao. Hiyo ni vibaya kwa sababu ile, unajua mkojo, mwili na kuanga inatoa urea. Unaona, ama uchafu kutoka kwa kidney.
Naam.
Kwa hivyo unapoikunywa inaweza kuwa hatari kwa mwili.
Kwa hivyo yeye alipona kwa sababu ya imani, si kwa sababu ya mkojo.
Alipona kwa sababu labda hakuwa na ulcers.
Naam.
Yeah.
Daktari, tukiharakisha, suluhu, watu wale nini, watu wafanye nini kuhusiana na vidonda vya tumbo kwa sababu hatuna muda.
Jambo la kwanza, kitu ya kwanza mtu apimwe au ni daktari.
Naam.
Kuna hizi vipimo tunafanya, kuna kutoa kwa damu, kuna pia kufanya endoscopy ile tunaweka kwa mdomo 3D na 4D. Kuna ile 3D inatoa picha ile kidoda, inajulikana hasa ni kidoda, kwa sababu unapojua ni kidoda, ulcers ni siku 10 tu, haiwezi pita siku 10 ulcers.
Naam.
Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba yule mtu anaenda anakuwa na ulcers zaidi ya mwaka mmoja ama zaidi ya siku 10, sio ulcers, ni jambo lingine linakaa sawia na ulcers.
Ah. Na ulcers.
Tunasema wakati mtu ako na ulcers akule chakula ziko na high fiber.
Naam.
Vile tunasema ya kwamba maziwa ni nzuri wakati uko na ulcers, yogurt pia ni nzuri, na zile vitu ambavyo zitakupea fiber nyingi kwa mwili, pamoja nayo ukule na mpango.
Naam. Naam. Na apunguze pilipili, sijui kama ni ukweli.
Tunasema pilipili sio nzuri wakati mtu ako na ulcers, ya sio nzuri sana.
Pia limau.
Pamoja na hiyo, unapokula ngojea kwamba ile chakula ulikula zitoke kwa tumbo.
Naam.
Sio kila mtu wa ulcers ana tabia kukula. Kwa hivyo usikule kila lisaa. Tunasema watoto wanaweza kula kila lisaa, lakini mtu mzima asubuhi, lunch.
Kwa sababu kuna mmoja wetu pia ameweza kusema ndugu yake aliambiwa na daktari ni kwa sababu anakula sana kupita kiasi, anakula chakula kingi kinamletea madhara ya ulcers.
Yeah. Yeah, kuna watu wanakula kama wanahama. Unaona kama huu msimu
Wa Krismasi.
wa Krismasi ni msimu wa kukula.
Naam.
Lakini naweza sema ya kwamba ni vizuri watu wakule na mpango, kwa sababu usipokula na mpango utaweza, Januari si inakuja, unaweza nenepa.
Naam.
Na kumbuka ya kwamba unaponenepa kuwa hata nguo haziza kutoshea, kwa hivyo utakuwa na budget ya nguo.
Naam. Naam.
Jambo la pili, ni aibu sana mwanaume akiwa na utambi. Can you imagine? Unajua ladies unaweza kuwa pregnant, lakini imagine mwanaume aliyeheshimika kama mimi daktari, nikiwa kwa street, nikiwa nimesimama, niko na tumbo, si ni aibu?
Naam. Daktari, tumalize. Kwa hivyo umesema kuwa watu wakule vizuri, watu waende hospitali wakapimwe.
Wakapimwe.
Shukran tena sana daktari. Watu wanaweza kupata wapi tukimalizia kwa sekunde moja?
Watu wanaweza nipata Kawaskari 4K Plaza.
Naam.
Kawaskari kwa Wrong Thika Road, Breaking News Clinic.
Okay. Haya.
Yeah.
Na mtazamaji, umeweza kusikia kutoka kwa daktari, ama ukipenda pia Waswahili husema sogora mwenyewe mkubwa katika ulingo wake, na kuwa yeye ni mtaalamu wa mambo ya masuala ya tumbo, na ameweza kusema kuwa magonjwa mengi yanatokana na vitu ambavyo sisi wenyewe tunakula, na magonjwa mengi yanatokana na mambo tu ambayo yanatokea katika tumbo, lakini stress si sababu ya ulcers. Kwa hivyo kama uko na shida